When you lead the way, others follow. Camon 16 Premier, next level camera evolution. Tecno.
Okay, mimi naitwa Elei Rabotiwa, as I told you kwamba Tumeokoka ndo hit song ya sasa hivi. So ngoma imefanywa na BILLNAS, G Nako pamoja na SHETTA. Mambo vipi BILLNAS?
Mambo poa kabisa. Heri.
Heri kabisa. Hongera kwanza kwa kuapia kwenye radha nyingine ya muziki wa Bongo Flava kwenye Tumeokoka. Wazo lilikujaje?
Tumeokoka wazo tulipata wakati tupo kwenye show za campaign, kwa sababu sisi huwa tunafanya pamoja kama Magufuli Gang, na Magufuli Gang ni foundation ilikuja kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika kumsupport na namna ambavyo Magufuli Gang ilikuwa tuko tunafanya kazi nyingi pamoja, na ukizingatia mimi na SHETTA na G Nako ni watu ambao huwa tunakutana hata mara nyingi kwenye tour mbalimbali, shows mbalimbali, lakini pia tuna mahusiano ya karibu as in brothers hivyo.
Okay, mtu anaweza akajiuliza sana, ngoma ya Tumeokoka wazo mmesema limekuja pamoja, lakini ipo kwenye YouTube channel ya G Nako. Hii imekaeje kibiashara?
Tumegawana. Kwa mimi nilitazamia Boomplay zaidi kutokana na hesabu zangu ambazo nilikuwa nimezipiga. G Nako yeye alitazamia YouTube, SHETTA naye alichukua platform zingine za muziki. Yeah.
Ngoma ya Tumeokoka BILLNAS kaenda kwenye verse ya pili, lakini mtu mpaka amsikilize sana kwamba atajua huyu ni BILLNAS huyu. Imekuwaje kwenye kusikika? Imekuwa shida kidogo, lakini umeapia. Mimi nimesikia, nadhani kwa wengine itawapa shida kidogo kusikiliza mpaka aweze kugundua huyu ni BILLNAS. Imekuwaje hapa?
Wakati na record ideas zilikuwa nyingi, ukizingatia mimi kwa mfano verse yangu mimi ilikuwa ndefu sana, lakini kutokana na sasa hivi uchezaji wa ma DJ na nini, kwa hiyo ukisikiza Tumeokoka chorus ndio imeplay sehemu kubwa, na hiyo ndo tulitazamia hivyo zaidi, kwa sababu tuna project nyingi ukiachana na hii. Kwa hiyo kuna project nyingine ambayo utanisikia mimi zaidi, kuna project nyingine utamsikia SHETTA zaidi, kuna project nyingine utamsikia G zaidi. Ya. Lengo ni kupeleka tu muziki mzuri. Yeah.
Okay, sasa hivi kumekuwa kama apart from Magufuli Gang, lakini kumekuwa kuna gang kama ya BILLNAS, mara nyingi yuko na SHETTA, mara nyingi yuko na G Nako. Na umesema kwamba kuna project nyingi zaidi zinakuja. Hii inaashiria kwamba apart from Magufuli Gang kuna gang inaendelea chini kwa chini kati ya SHETTA, BILLNAS na G Nako, na ndio maana kuna project nyingi zinakuja.
Ni ushirikiano wa pamoja wa kazi na mimi nafanya as individual artist, SHETTA pia na G Nako yuko Weusi. Kwa hiyo ushirikiano huu upo katika kazi na project hizi za katika kipindi hiki, na kama as long as tunapeleka tu muziki mzuri, ni katika kuleta tu ule ushirikiano as in wasanii. Mimi nimekuwa nikifanya vitu vya namna hiyo mara nyingi tu, umeona nikifanya project za pamoja na watu mbalimbali, ni vitu ambavyo mimi nikipenda muziki nafanya.
Umetoka, umesikika na umeonekana kwenye Tumeokoka, lakini at the same time pia umeonekana kwenye Dumi ya Nandy. Watu wanasema maybe hapa BILLNAS bwana, ngoma ya Tumeokoka haijapata nafasi zaidi kama ambavyo umepata ya Dumi ambaye ni mpenzi wako, ila umeonekana ukijiachia sana kule tofauti na Tumeokoka. Hebu tupe kwanza hiyo imekuwaje kwa pia ngoma zimetoka kwa wakati mmoja na zote umesikika, watu wanaona kama Dumi ndio umeipa nafasi zaidi kwenye promo kuliko hii.
No, Dumi na Tumeokoka kweli zimetoka wakati unafuatana, lakini kila kazi kwa na plan yake. Kazi zote hizo nimeshirikiana na watu, sio kazi ambazo mimi na maamuzi ya moja kwa moja. Kwa mfano Dumi ni wimbo wa Nandy, mimi nimeshirikishwa, kwa hiyo ana maamuzi yake na tarehe yake ya kutoa. Tumeokoka tumefanya pamoja as in group, so mimi naweza kutoa suggestion, lakini wenzangu pia wana suggestion zao. Kwa hiyo na kwenye ku promote na promote zote, so Dumi na promote zaidi kwa sababu ni mimi na Nandy tu, umeelewa? Lakini hii hata mimi nisipopush G yupo SHETTA, umeelewa? Kuna bado inakuwa mimi nikipush, nikielemea huku zaidi huyu huko atakosa support, nikielemea kwa lazima ni support, na ukizingatia pia familia, lakini pia hata nikisupport Dumi kidogo kwa namna ambavyo umepokelewa inaonekana ni kubwa, kwa sababu wimbo wenyewe pia umepata mapokezi makubwa sana, nashukuru hivyo.
Huyu ndo baby mama.
Na mimi na Nandy ni project ya pili, umeona, lakini kufanya project ya pamoja kama hivi na SHETTA jina lako kutoa Magufuli Gang, hii ni project ya kwanza, kwa hiyo watu ndo wanaanza kusikia, yeah.
Hii ni project ya pili na hii ni project ya pili pia wewe na Nandy ukisema chupa limeamka na chai. Huwa unamaanisha nini hasa? Ili chupa ni nani na chai ni nani?
No, chupa leo mkana chai ni intro, kwa sababu mimi nilipoanza zamani kwa napiga labda zile Amani Limo WhatsApp chaf chakoma, BILLNAS BILLNAS, so haiwezi kuwa kila siku hivyo.
Yaani kila muda anatamani mtu akisikia hii yani apate tu ladha tofauti. So chupa limeamka na chai maana yake ni siku imeanza vizuri. Ya, na nimeitumia falsafa ya chupa kuamka chai kwa sababu tulikuwa tunaitumia chuoni kipindi siku mtu umeamka labda una hela, umepata boom, au siku umeamka yani umeamka na hangover. Kila mtu ana namna yake, siku yake imeamka vizuri, labda mtu anaamka anajua leo nitakunywa au leo nitafurahi. Kwa hiyo siku nzuri inaanza asubuhi. Obvious, chupa ikiamka na chai unajua vibe yake inavyokuwa. Kunakuwa na uhakika wa asubuhi, kisha kuwa na uhakika ni siku nzuri. Kwa hiyo chupa limeamka na chai ni intro yangu mpya. Haipo tu kwenye project hizo, utaisikia pia kwenye project nyingine ambazo za kwangu mwenyewe. Yaani chupa limeamka na chai ni ina mwendelezo mrefu. Yeah.
Okay, na tukirudi nyuma wiki kama moja iliyopita, mlifanya show Arusha, ilikuwa ni Castle Light Unlock. Wewe na Nandy ni miongoni mwa watu ambao mlitajwa kwenye list na mkapanda on the stage, lakini style yenu sasa hivi ya kupandishana kwenye stage imekuwa yani sio ile kwamba baby kama afu mnaendelea, inakuwa ni tofauti. This time unaona Nandy kakuintroduce kama cameraman na ukapanda pale, sijui ulikuwa una shoot na nini na watu waka surprise. Nani huwa anawapa ideas mwe mnapanda vipi? Na mkiangalia sasa hivi nyinyi ndio couple ambayo inatazamwa zaidi. Tumemwona Mheshimiwa Kigwangalla akiposti kufurahishwa, Mwana FA pia mgombea wa jimbo la Muheza huyu pia akifurahishwa na nyinyi. Watu wamekuwa wakifurahia couple yenu.
Yeah, kwanza ni washukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakitu support, wakituunga mkono. Nimeona Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Hodo kama Hodo, Mheshimiwa Kigwangalla, Mwana FA na wengine ambao wanaweza kawa labda hujaona kwenye post lakini wamekuwa wakipiga simu, aliyekuwa RC wetu Makonda, RC alokuwepo Mheshimiwa Kunenge na viongozi wengine wengi wengi wamekuwa wakitusaidia na kutusupport kwenye mambo mbalimbali nje tu ya mziki wetu, hata kwenye ushauri na vitu vingine mbalimbali. So ni kitu kizuri kwa sababu inaonyesha namna gani wameona nia yetu ya dhati ya kuwa pamoja na wameamua kutushika mkono na kutuongoza pia, kwa sababu wengi wao viongozi pia hata kiumri ni wakubwa kuliko sisi. Kwa hiyo wana exposure, wana vitu vingi, na sio wao tu, wapo ma brothers wengi mbalimbali, wafanya biashara wengine, wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa kutusupport katika kila hatua na tunashukuru hilo. Kwa hiyo namna ya sisi, kwa mfano Arusha, idea ile ilikuwa ni idea yangu mimi mwenyewe. Nilikuja na wazo hilo kwa sababu Nandy alikuwa na idea yake ya kushuka na crane na nini. So mimi ni show yangu nilivyokuwa nimeipanga, hata kama hatusingekuwa slot moja, kwa sababu sisi tunapanga show lakini pia waandaaji nao wana namna wanavyotazamia. Kwa hiyo tupanga kwenye slot moja, nikaona hii namna ya kuiweka ile show pamoja, muunganiko wetu usiwe tu labda mimi natokea hivi kama watu walivyozoea, kuweka tu tofauti. Na tunashukuru watu wa Arusha walipokea sana sana sana, na pia watu wa Castle Light pia walitupa support ya vile vitu ambavyo tulihitaji tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Hawakunilimit kwenye idea yangu jinsi ya kuifanya na kuitendea kazi ya.
Mshikaji wako kafika Mlima Kilimanjaro kileleni.
Wewe unaamini yule bingwa wa kuedit picha? Wewe ushaona picha ngapi za kuedit anafanya? Moshi kafika, lakini kwenye kilele cha mlima hilo mimi utakuja kunisimulia.
So hauamini kabisa Idris kafika?
Ili hata mimi naweza kuedit nikajiweka hata sio kwenye mlima, hata kwenye kalenda naweza nikajiweka pale. Mwezi Disemba bibi nikakaa pembeni pale. Ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Unaona Idris, ingekuwa mtu mwingine, Idris wewe unamjua. Ni mtu ambaye huwa ana edit sana picha, ana edit sana vitu na ana uwezo mkubwa, kabarikiwa kwenye hiyo. Moshi alifika kweli na niliona yuko Moshi, lakini kwenye mlima hilo tutajadili siku nyingine, si kweli.
Okay, kwa kumalizia BILLNAS, plani zozote katika utalii wa ndani? Tumeona wasanii wakifanya, mwaka jana ilikuwa hivyo, baadhi ya wasanii walienda na walifika kileleni. Mwana FA alifika pia, lakini katika Bongo Movie alifika Dude, mwaka 2013 Lady Jaydee alifika, kuna Flaviana Matata. So plan ya BILLNAS na yeye basi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro.
Hiyo ni moja kati ya ndoto zangu kubwa kuzitimiza, sio tu kupanda lakini kufika kileleni. Umeelewa? Kwa hiyo najiandaa kwenye hilo na vitu vingine vingi vya mambo ya utalii huwa nafanya pale ninapopata nafasi, umeona. Na naipenda nchi yangu, napenda vitu ambavyo tumebarikiwa navyo. Yeah.
Thank you for your time, bro.
Nashukuru pia kwa support yenu ambao mmekuwa mkiendelea kusupport. Dumi iko YouTube, iko kwenye platform mbalimbali. Nenda andika Nandy featuring BILLNAS, wimbo unaitwa Dumi, support muziki mzuri. Pia Tumeokoka iko kwenye platform mbalimbali za muziki. Support muziki mizuri, tuendelee kuwepo hapa.